Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Muda mrefu sana na safari yako nimeiona, na moja kati ya watu ambao waliwahi kuni DM before na tukafanya vitu ni wewe hapo.
Yeah, asante. Yeah,
Na at that time pia nilikuwa kama sijazingatia, lakini nilipoanza kuzingatia ndo nikaja nikagundua talent yako.
kabisa.
Why I'm saying that? Because umekuwa kila siku unapiga hatua na unafanya poa kichizi.
Shukran sana.
Na why I'm saying that again, kwa sababu umepata nafasi ya kuwa executive producer wa album mpya ya Diamond Platnumz ambayo mnaenda kuiandaa South Africa. First of all, I want to know ilikuwaje au plan ni nini ya kwenda kuiandaa album South Africa, unlike siku zote mmekuwa mkifanya project zenu labda Bongo na labda kama mkisafiri kidogo Zanzibar au Dubai.
Naweza nikasema kwanza South Africa kulikuwa na project nyingi Diamond alikuwa anaenda kuzifanya.
Yeah.
Nyingine naweza nikasema sio lazima nizitaje, lakini alikuwa na vitu vingine vingi. So ile safari imekuja kipindi kizuri cause pia tulikuwa na plan kwamba ni muda toka mwezi, ni toka mwaka jana niseme, tulikuwa na plan like tupate time ambayo tutakuwa out of mazingira ambayo tumeyazoea ili tutengeneze pia. Unajua sometimes muziki unaweza ukausikiliza sehemu tofauti ukaona okay, kumbe kuna kitu fulani inabidi nikifanye hivi, mazingira fulani tulivu, mazingira fulani ambayo hakuna bugdha ya huko. Unajua ukiwa hapa utapigiwa simu na fulani ni fulani, mara kuna hiki kuna kile. So sometimes tumeona okay, tunaweza tukaenda sehemu ambayo tunaweza tukaimaliza album vizuri kwa umakini zaidi na kupata mazingira tofauti. Pia Diamond alikuwa na project zake, mimi pia nilikuwa na vitu vyangu vingine ambavyo nilikuwa naenda, kuna watu nilikuwa naenda kuonana nao, lakini main point ilikuwa ni mimi na Diamond tumeenda kwa mimi kwa kufanya album yake, kukamilisha vitu vingine vingi ambavyo siwezi kuvitaja, lakini vinakuja. Tuseme ni vikubwa zaidi na zaidi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Na kukaa South Africa na Diamond kuandaa hiyo album ya Diamond na baadhi ya vitu vyako ambavyo ulikuwa unaenda kuvifanya South Africa kwa muda wa mwezi mzima, S2KIZZY kama producer, kumbuka kwamba hafanyi kazi na Diamond peke yake, kuna baadhi ya wasanii ambao pia unafanya nao kazi, kuna project ambayo maybe uliziacha njiani hujazimalizia.
Yeah. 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 Yeah.
Kwako imekuathiri vipi kukaa mwezi mzima na wasanii wengine ambao wana project zao, kuulizia project zao ni kama kind of zimestuck kwa namna moja au nyingine?
Uzuri mimi kabla sijaondoka, watu wengi ambao unajua wanatoa project, yani kwamba unajua mimi huwa najua wasanii wengi wananipaga taarifa before, cause mimi na kazi nyingi, like okay, I want to release my track like next month au wiki ijayo. Kwa nakuaga najua project gani ambazo zipo karibu. Kwa hiyo wasanii wengi walikuwa tayari nishawasiliana nao, and nilivyokuwa kule ilikuwa ni rahisi, hata wengi washa recording na maproducer, like kuna Tron, kuna nani, nikamwambia okay, anaweza karekodi na fulani as long as beat ipo na nini na nini. Kwa hiyo wengi wanaelewa. Afu ukiachana na hiyo, wengi wanaelewa kwamba pia producer inabidi ukue sometime upate exposure. Ni kama msanii anaweza akatoka akaenda kufanya project zake, pia producer pia na sometimes inabidi upate, kwa sababu kila mtu nadhani anatambua ukubwa wa Diamond, anajua exposure ambayo anaitoa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni exposure kwa wasanii wengi waelewa, wanajua ile pia ni faida kwangu mimi. Kwa hiyo as long as ina advantage kwangu, they are good.
Faida. So far umeshapata faida gani ambazo unazungumzia, talking about faida?
Faida ni nyingi sana cause nimefanya project kubwa kule na wasanii wakubwa wengi, nimekutanishwa, nimekutana na wasanii pia, nimekuja kugundua pia ukubwa wangu mimi cause nimekuja kuona okay, kumbe sometimes tunapokuwa na Diamond watu wengi wanaangalia, wanaona, wanakufollow, wanakucheka, wanajua okay, kumbe ndo producer. Cause mimi katika Afrika mimi ndo producer ambaye na followers wengi sana Instagram, Afrika nzima. Hakuna producer ana followers wengi kuliko mimi Instagram. Kuna mashabiki wengi sana Instagram kuliko producer yoyote Afrika.
No.
Kwa hiyo nimekuja kugundua kumbe kuna watu wengi wananifuatilia kule, wanakuja wananicheck. Nimekutana na maproducer mbalimbali wa South Africa ambao wengine wadogo, wengine wakubwa. Nimefanya nao project, nimejaribu kuangalia mziki wao wanavyofanya. Nimekuja kugundua vitu vingi sana kwenye music business. Pia nashukuru Mungu Diamond pia kuna vitu kuna sehemu alinipeleka ambazo nadhani zinaweza zikawa ni zina faida katika industry ya maproducer pia. Kwa sababu bado sijatangaza ni vitu gani, lakini nitatoa mwongozo sehemu ambazo najua nikija kuvifanya mimi, watu wengi ambao wako nyuma yangu wanaweza kufuata kaona okay, kumbe hii music industry ya production tunaweza tukaifanya hivi na hivi na hivi.
Oh yeah. Yeah, most of the people walidhani ile safari yenu ya kukuwepo South Africa kwa muda mrefu, maybe mmefuata sound ya Amapiano, na kutakuwa kuna sound gani mpya kwenye this album unlike na hits zote ambazo mmeshawahi kufanya na Diamond before?
Kuna sound nyingi sana. Mapiano lazima iwepo kwa sisi tunafanya album ya dunia, so kutakuwa na sound nyingi, Caribbean vibe, Bongo Flava, Afrobeat, amapiano, whatever. Lakini sound ambazo zitakuwepo mule ni tunahakikisha mtu ambaye yuko Spain aki download album ya Diamond anajua anakutana na Laza, ambao tunafanya fusion ya muziki. Mtu yuko Marekani, Mtu yuko Malawi ndani anajua anakutana na kitu fulani. Mtu ambaye yuko Nigeria, yuko West, yuko wapi. So that's what we was planning to do.
Okay.
Ulitweet, ilikuwa ni katika Twitter na ukasema I'm preparing the biggest album ever, the world album.
Yeah. Yeah.
Why kwanza unasema ni the biggest album ever na why you call it the world album, album ya dunia?
'Cause kwanza album ina consist, inahusisha collab kubwa nyingi, siwezi kuzitaja kwa sababu album ina collab kubwa nyingi ambazo wasanii wengi wapo mle ni wasanii wa dunia.
Hapo sasa
Ukitoa hivyo pia album ina consist sound nyingi, ndio maana nikaita world album. Tofauti, siwezi kusema album nyingine is not a world album, lakini ni album ambayo ni kubwa. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nimeshuhudia plani za album inavyofanyika, maandalizi yake, kila kitu. Kwa hiyo ile kwangu mimi imekuwa kama ni kwanza ni kati ya moja, niseme ni moja kati ya heshima kuwepo ndani, hata kushiriki tu katika ile album, kwa sababu naona vitu ambavyo album inakuja kufanya. So yeah, ndio maana nikaita.
Yeah. So far kuna Davido amekuwa mentioned, right?
Siwezi kutaja, sijui.
kuna vocalist pia tumemwona pale katika apartment amepita pale.
Yeah.
Si mbaya pia ukatudokeza baadhi.
Ujue
Na zile ngoma ambazo mlifanya na Wizkid before.
Diamond ana ngoma nyingi sana. When it comes kwenye album, inabidi album isiwe na nyimbo 100 sasa. Inabidi album iwe na nyimbo let's say kila album ina ngoma labda 10, 20, 15, 14, 17, you never know. So kutokana na hizo nyimbo, tuna nyimbo nyingi kali kubwa.
Lakini vocals za Davido ulizipata.
Kuna nyimbo nyingi kubwa, kuna collab kubwa pia. Kwa hiyo yeye na management na watu tu ambao watakaa kujua hizi ngoma zinatakiwa ziwepo kwenye album hii ya saizi.
Vocals za Lil Wayne pia ulizipata, right?
Sasa unadhani ataongea yeye?
Na album ina ngoma ngapi so far yani?
Album atatoa list cause bado maandalizi ya album nafanyika.
But vocals za Lil Wayne ulizipata.
Siku ya kwanza ya pili nadhani baada ya kufika SA, tuliona mida fulani hivi jioni mlienda kupata iftari pale kwa mama watoto wa Diamond, namzungumzia Zari.
Yeah. Yeah.
And watu wengi sana wakawa wanazungumza pengine mahusiano ya Zari na Diamond yamerudi, kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu na ni moja kati ya watu ambao mlienda kupata iftari pale kwa Zari. Kwanza mazingira yalikuwaje, na kuna hizo dalili ambazo wewe unaweza kuwa unaziona kwamba hapa jamani kweli wamerudisha.
Kwanza shout out kwa Zari the Boss Lady. Ametutreat vizuri sana tulivyokuwa South Africa and so and stuff like that.
Okay.
So kwa sababu Diamond kule ana nyumba, kwa hiyo ni home pia. Kwa hiyo ilikuwa sio vibaya kwenda kufanya nini, unajua ana watoto pia, kwa hiyo ilikuwa sio vibaya.
Yeah.
So mambo ya yeye na Zari wao wakikaa, sababu hawezi kukaa wanaongea wao, mimi si tukawepo. So si tulikuwepo pale kama okay, bro yupo hapa, Zari yupo, tunamheshimu kama Zari, Diamond tunamheshimu kama Diamond.
Ah.
Tunajua wana familia, ni watu wa tayari washakuwa na familia, so mambo yao wao kama wanaongea vitu vyao ni vyao, lakini all in all it was a good.
Lakini kama wewe S2KIZZY mtu mzima bwana.
Sasa
Wewe unaelewa. Yaani sehemu yenye mahusiano wewe unajua, sehemu ambayo haina mahusiano wewe unajua. Sio nataka kujua hali ikoje, kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza, watu wanaongea, kuna picha zinaongea.
hamna.
Yaani tunachotaka kujua hapa ni uthibitisho tu.
Siri za boss hizo.
Hamna.
Ujue pia kuongea like okay, watu ambao tayari wana familia, wana watoto, kujua kwamba hapo wanaongea kitu fulani, hapo wanaongea inakuwa ngumu sometimes. Wanaweza kuwa wana fly lakini wasio kwenye mahusiano. Wanaweza kuwa wana fly lakini wana fly kwa sababu wapo kwenye mahusiano, wana fly kwa sababu hawapo, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya nini. So ni wao. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwao wao.
All right.
Na moja kati ya issue ambayo ilileta maneno mengi sana mitandaoni, na nadhani wewe unaweza ukatuambia kwa sababu ulikuwa karibu zaidi na Diamond kipindi ambacho mko SA.
Yeah.
Umetaja hapa kwamba Diamond ana nyumba kule South Africa.
Yeah.
And of course ilitokea pia Diamond akaanza kuposti kuhusiana na nyumba ya South Africa na vitu vingi, akaanza kuongelea kuhusiana na nyumba pia ambazo yeye anazimiliki, na ni moja kati ya kitu ambacho watu walireact nacho sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Kwanza nataka kujua hiyo situation ya nyumba South Africa iko vipi, kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwepo pale na unajua. Lakini pia ilikuwaje, kulikuwa kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka Diamond ikatokea akaanza kuandika vile vitu kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na nyumba ambazo anamiliki, lakini pia nyumba ya South Africa pia ikahusishwa?
Ile si ni nyumbani kwake tu. Sasa ameamua kupiga, amechukua clip ya nyumba yake. That's all. It was nothing else. Yeye aliamua kuonyesha nyumba yake kwa sababu hajaenda muda, so amepamisa, just ameonyesha.
Kwa hiyo ule mjengo,
Sema kila mtu
Kulikuwa kuna story kwamba nyumba imeuzwa. Wewe ndio unaweza uka clear the air, iko vipi?
hamna. No. Si tulikuwepo pale.
kwa ule mjengo ambao mko mnaishi ni nyumba ya Diamond.
Diamond ana nyumba. Yaani siwezi kuongea, lakini Diamond ana nyumba nyingi sana.
Kwa sababu watu walichokuwa wanajiuliza ni kwamba Diamond ana nyumba South Africa, lakini imekuwaje kwa nyinyi kwenda kufikia apartment badala ya kufikia kwenye nyumba ambayo anamiliki?
Watu hawajui.
Na kulikuwa kuna story kwamba nyumba inauzwa.
No. Cause tulikuwa na project nyingi. Alafu pia sometimes unajua kwenye kufanya project, kwa mfano Kuna projects ya kushoot video, kuna ma project ya kushoot ma vitu mengine mengi, ma project makubwa mengine. So naweza nikasema ilikuwa sio busara eti twende nyumbani tukae nyumbani. Ndio maana tulikuwa tunaenda home lakini tunarudi tunaendelea na project. That's why tuliondoka huku cause tulikuwa nataka mazingira kuwa wenyewe, like sisi kama sisi. So tena tuende kwenye tukakae na familia labda, no. Tulikuwa tunaenda na visit family and stuff like that. Everything tulikuwa tunafanya cause tulikuwa na project nyingine kubwa nyingi. That's why.
Unajua.